Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni ile ambayo inatoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo tunaarifiwa kwamba klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa striker mpya ambaye alikuwa akichezea klabu ya Asante Kotoko pale nchini Ghana kwa mkataba wa miaka 3, naye si mwingine ni Steven Mukwala, ambapo mchezaji huyu anaingia moja kwa moja Msimbazi kwa mkataba wa miaka 3. Sasa hapa nataka nikupitishe tuweze kuangazia takwimu zake, alikuwa na uwezo gani, ana mchango gani huko alikotoka na anakuja Msimbazi ataleta mchango gani? Manake Simba msimu ujao wanahitaji kuwa na idadi ya wachezaji ambao watakuwa na ubora ambao wataisaidia Simba kuweza kurejea baada ya lile anguko lao la misimu takriban 3. Sasa Mukwala ameingia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukumbuke Simba tayari wana striker pa Omar Jobe, lakini pia wana Gift Fred Kobrani, wameleta striker mwingine ambaye ni Steven Mukwala. Itakuwaje? Ngoja nikupitishe kwenye takwimu zake huko alikotoka, mambo alikuwaje, tukianzia na ule msimu wa mwaka 2022 2023 ambapo alicheza michezo takriban 32, alikuwa amefunga mabao takriban 11. Maana ni mabao ambayo yeye aliweza kufunga katika michezo 32 ya ligi aliyoweza kucheza. Lakini msimu wa 2023 2024, maana msimu ambao umekwisha kutamatika hivi karibuni, amecheza michezo 31 lakini amefunga mabao takriban 14, ambapo sasa hapa ukija kwa jumla kwa misimu hii takriban miwili, katika michezo 63 ameweza kufunga mabao takriban 25. Je, utuandikie hapo maoni yako, unadhani mchezaji huyu atakuwa na mchango gani kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini kumbuka leo hii tayari kikosi hicho kimeweza kumtambulisha mchezaji huyu, na msimu ujao na msimu mingine miwili mbele ataweza kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hii itatokana na ubora wake ama uwezo wake ambao yeye ataweza kuonyesha akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi. Endapo ubora wake ama uwezo wake ukawa chini, basi moja kwa moja tunaweza tukashuhudia Simba Sports wakiweza kufikia tamati ya kimkataba na mchezaji huyu, ambapo Simba wanahitaji kuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo unapohitaji kuwa na ubora lazima uhakikishe kwamba unakuwa na wachezaji bora, ambapo mchezaji huyu asipoweza kuonyesha ubora basi moja kwa moja atakuwa akipewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, lakini pia ukihakikisha umesubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele kwenye notification, unaweka all, manake kila taarifa ambayo sisi tunakuwa tunaitoa basi moja kwa moja na kufikia wewe. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.